Alichokisema Zari the Boss Lady kimeweza kuibua mijadala mitandaoni mara baada ya kuzungumzia vile ambavyo alivyokuwa akiishi na familia ya Diamond Platnumz, ndugu zake pamoja na hata dada zake, namna ambavyo walivyokuwa wakitreat maisha na lifestyle kwa ujumla, ilikuwa ni good time, lakini amefunguka mabaya mazito pamoja na madudu ambayo Zari ameonekana kutofurahishwa nayo kutoka kwenye familia ya Diamond Platnumz kwa ujumla. So kabla sijakwambia ni nini ambacho kimeendelea, kwanza jiunge nasi, hakikisha umekuwa na familia wetu. Tafadhali bofya maandishi mekundu hapo chini yaliyoandikwa subscribe ili usipitwe na habari pamoja na matukio moto moto ya kila siku. Sasa vitu bado vimeendelea kwa vya moto sana mara baada ya dada yake na Diamond Platnumz Queen Darleen kuweza kusikia interview ambayo Zari ameweza kuifanya na kuweza kukosea vitu vingi sana na kutoviweka sawa. Basi ni time ambayo tunapaswa sote kuweza kuishi kwa ubora, lakini pia kuweza kuzingatia mipaka, sababu unaona namna ambavyo Zuchu alivyopita kwenye mahusiano yake then akaja kwenye ndoa na mambo kama hayo na Diamond Platnumz, na ni wanawake wengi sana ikumbuke wamepita kwenye mikono ya Diamond Platnumz pasi na kuolewa ama na kufanya chochote. Lakini pia kuna baadhi ya watu wengi sana ambao wamekuwa wakihitaji ukaribu na familia ya Wasafi, lakini bado mambo yameonekana kama yanaendelea kuwa fire na kuwa ya moto, na hii ni kutokana na namna ambavyo lifestyle Zari amekuwa akiwalea watoto wake, lakini pia Diamond Platnumz ameonekana kutochukizwa sana na vile ambavyo Zari amekuwa akivifanya. Sometimes kuna issue kama ya baba ambaye miss watoto kuweza kukumbatia hapa na pale, kuweza kucheza nao, lakini utahisi something, utaona kama amekataliwa hivi ama amenyanyapaliwa, lakini huo ndio ukweli na uhalisia jinsi ambavyo ulivyo, na mambo yanavyozidi kuwa mengi ndivyo ambavyo trending zinazidi kuwa nyingi. Jiunge, lakini pia usisahau kuweza ku like pamoja na kushare na mazingira mengine. So hayo ndio miongoni mwa mambo ambayo yana trend sasa hivi huko kwenye mitandao ya kijamii. Usisahau kujiunga nasi hapa kila siku. Kwa wewe ambaye bado hujajiunga nasi, hakikisha unatoa kiasi cha kuweza kujiunga nasi hapa kwa kusubscribe, lakini pia usisahau kulike, share na kila kitu. So hayo ni miongoni mwa mambo ambayo yanadiskasiwa zaidi mitandaoni, lakini kwa sasa usisahau kuweza kujiunga nasi kwa kulike pamoja na kushare video zako. Nikwambie tu uwe na wakati mwema. Asante, till the next time.